Kubwa sana, boli kubwa sana. Hii mimi nasema, napenda kusema kitu kimoja. Hii ya leo napenda kuita Samba Loketo plus boli itembee. Iziko tu lazima ukae. Kwamba Singida hivi saizi wanajuta kwa nini tulimcharula Simba kule kwetu, kwamba tumewapiga goli 3-1, ni ushindi wa kishindo. Tunakwenda kucheza friend match dhidi ya Al Hilal ya Sudani, tunakwea pipa kuwafuata Oloya. Ni salamu tosha kwa Oloya. Nadhani leo walikuwa wamekaa kitako kutuangalia kwamba Simba nani nane Sakho kawatisha. Wamemuona Saido Ntibazonkiza, wamemuona Chama, wameona kikosi kizima cha Simba kwamba jinsi gani kinapiga boli la hatari, kwamba tunakuja kucheza na Al Hilal ya Sudani, ni mfupa uliomshinda Fisi au Yanga Dar es Salaam, Yanga Afrika uliwashinda hapa. Tunakuja kucheza nao si friend game, kwamba hali tu ya kujipima kuelekea,
Yaani kwamba nyewe ndo wenyewe kwenye kimataifa.
si ndio wenyewe. Ndio maana mpaka leo ukiuliza kwamba maisha yote ya Al Hilal hapa Tanzania tangu waje anacheza game ya Namungo dhidi ya Azam anamaliza na sisi tarehe 5, yapo chini ya uongozi wa Simba Sports Club, chini ya tajiri namba 1 East and Central Africa, chini ya tajiri namba 13 Afrika Mohamed Dewji. Ni bosi mkubwa sana, kwamba alichukua Simba katika mapumziko madogo akaipeleka Dubai. Ni mambo makubwa sana, unajua wenzetu wamejichimbia Victown Kigamboni hapo, sisi tumekwenda Dubai, tumejipima na klabu kubwa sana dhidi ya CSKA Moscow, ni klabu kubwa sana duniani. Tumejipima, tuna moto, then tunajipima dhidi ya Al Hilal ya Sudani chini ya kocha Ibenge, tunaondoka na moto mkali sana kumfuata Oloya kwake. Tunakwenda kumwangushia kipigo. Mimi naamini tunakwenda kushinda. Oloya ni timu ya kawaida mbele ya Simba Sports Club. Pia leo kila mwana Simba ameondoka amefurahi kwamba tumepata ushindi wa goli 3-1, ila tu sio ushindi. Pia mpira mkubwa sana umepigwa, limepigwa boli safi sana. Kila mwana Simba hajajutia kiingilio chake kwamba hii ndo Simba, huu ni uongozi mpya, hii ni Samba Loketo plus boli itembee.
Imeungana.
Imeungana.
Umemwona Enoki Inonga?
Baka Varane. Alio juzi ilipostiwa picha fulani kwenye official account ya Simba, eno tiktaka fulani hivi ya acrobatic moja ya hatari, kwamba zilikuwa ni salamu tu kwamba Enoki Inonga Baka Varane alikuwa majeraha, kwamba amerudi kwa kishindo, yuko moto. Leo kaonyesha kwamba kweli amepona, kila mwana Simba amefurahi, anatuaminisha kwamba kweli tunakwenda katika mashindano ya kimataifa tukiwa tuko fit sana. Yeah.
Na yule Sakho, umeona ile TikTok aliyoifunga. Alifunga kimataifa na goli lake bora amechukua kwenye goli kama lile.
Taka ya Pape Ousmane Sakho, mimi nisema ile ni deni katika bodi ya ligi, katika TFF, kwamba yale ni magoli ambayo Sakho anayafunga katika mashindano ya CAF Champions League, then yanaingia katika category ya magoli bora Afrika katika mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo kazi ni kwao TFF. Kama wataona goli la leo la Pape Ousmane Sakho dhidi ya Singida Big Star kuliingiza katika kategori ya goli bora la ligi ni wao. Kama wataona hawataki, sisi tunasema fresh, tunaamini kwamba Sakho atakwenda kulirudia tena katika mashindano makubwa kabisa ya CAF Champions League.
Yaani kwamba huko kwenye ligi hapatoshi bado.
Kama TFF wataona ni goli sahihi kuliingiza katika kategori ni jambo zuri. Kama hawataona ni goli zuri, pia Sakho atakwenda kulifanya mbele. Wao wakafu naamini kabisa kwamba wanajua goli bora la msimu la 2022 2021 lipo wapi, kwamba liko Simba, kwamba tunakwenda tena katika hatua makundi, tunakwenda kufanya vizuri tena, na imani Sakho atafanya vile. Tuna mwanetu kwamba Jean Baleke, tuna mwanetu kwamba General MP Moses Phiri.
Mmoja pia atakuwa sawa.
Ya, lakini niwaambie kitu kimoja, yule Jean Baleke unayemuona pale, kama angeanza huu msimu wa 2022 2023 tangia awali, saizi tunavyozungumza angekuwa Mayele na Faisali wanaongea lugha moja kwamba washasusia ligi na wanaona kabisa kwamba Baleke anaongoza kwa goli 25 saizi.
Yaani kama Baleke angeanza Mayele na Feisal wangesusa.
Yaani Mayele angesusa kama alivyosusa Faisali, kwamba Baleke sio mtu wa kumfananisha, kwamba lile goli alilofunga leo umeliona. Yaani lile goli wanaweza kufunga wachezaji makatili tu duniani, sio mchezaji wa kawaida. Ni goli gumu sana ambao kafunga Baleke, kwamba game mbili za ligi goli mbili, kwamba sio mikimbio hiyo ya Msondo Ngoma.
Kwani mnateseka nini mwenzenu asipofunga goli?
Nani?
Msonda.
Msondo anaitwa Musonda.
Musonda. Musonda.
Mimi namuitaga Msondo Ngoma.
Kennedy Musonda.
Anaitwa
Kennedy Musonda.
Kennedy. Mimi namuitaga Msondo Ngoma. Kwa hiyo kama yeye ataweza kuja kufanya kazi kama anaofanya jini. Mimi namuitaga jini, yani yule ni jini sio cheni. Yule ni JEAN BALEKE. Kwamba game mbili za NBC Premier League goli mbili. Ni mchezaji mzuri, hajaja Simba kwa kubahatisha. Alitufunga goli la acrobatic hapa kwa Mkapa katika mechi ya Simba Day. Kwa hiyo niwaambie kabisa kwamba JEAN BALEKE ni mchezaji mzuri, na kama angeanza tangia msimu unaanza, saizi Mayele ameshasusa.
No, sawa, umekuelewa bibi. Rais wa nafaka Temeke nzima.
Asmani umesahau. Pale JEAN BALEKE anatoka nje anatuambia mguu unambana kiatu, yani pamoja na kufunga goli zile bado kiatu kilikuwa kinambana. Sasa Kwa waloona, kwa sisi ambao tunakaa VPB wanapopita tunaona amesema kiatu kimembana, tukasema hamna noma.
Alisema saa ngapi bana? Aliona, alisema kwamba kiatu kinanibana.
Kwenye mechi nyingine naamini utakuja kutufungia magoli mengi zaidi.
Yaani kwamba yale ya leo bado haujaridhika.
Si hata mwenyewe anatoka anaonekana kabisa leo, yani kama angekuwa makini kidogo hat-trick leo angeipata. Mimi naamini hilo.
Kama angekuwa makini leo JEAN BALEKE angepata hat-trick.
Yes, hata kama wewe mwenyewe umeangalia mechi, unaona kuna sehemu ambayo kidogo tu hata sisi tushahesabu magoli, bahati mbaya goalkeeper kawa bora zaidi yake. Kachukua kapata goli moja. Kwa hiyo siku ya leo ni tarehe 3, pointi 3, magoli 3. Tunaenda nayo, yes.
Una balaa. Una balaa wana Simba.
Tuna balaa. Wana Simba. Sio Simba.
Balaa sana.
Poa poa.
Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.